Karibuni kwenye mwendelezo wa tutorial zetu, na leo tutaongelea kipengele cha kwanza cha object oriented concept. Ziko concept nne, ziko concept nne ambapo ya kwanza ni hii inaitwa encapsulation, alafu ya pili ni inheritance, na concept nyingine ni abstraction, alafu kuna nini? Polymorphism. Tuende kwenye IDE tukachape kodi. Hapa ngoja nifute kwanza hizi zote, hizi class zote nazifuta. Sorry. Click delete. Delete, nifuta class. Delete. Kwa nataka nitengeneze, nasema encapsulation, tengeneza class moja. Nitaita jina nini? Nitaita employee. Employee kama mnavyoona hapo, tengeneza class employee ambayo huyu employee atakuwa na namba ya utambulisho au ID au employee number. Nitasema ni int employee number. Atakuwa na jina ambao ni string ambao ni name. Atakuwa na address atakuwa na salary ambayo ni int, nitasema int salary. Atakuwa na I think zinatoa au phone number, tuseme string au na phone number, phone number. Lakini hizi kumbuka inabidi ziwe private. Tutaongelea maana ya maneno public na private ina maana gani. Tutaweka hapa private, private, private. Private maana yake ni nini? Kuna public na private. Public kama inavyojulikana ni mali ya umma au kitu cha umma ambacho kinatumika na umma mzima, kila mtu anaweza kukitumia. Maana yake ni nini? Kwenye hii package, hii ni package inaitwa Hello World. Kunaweza kuwa kuna class ziko nyingi, yani kuna class zaidi ya moja. Hii tumeita employee, lakini ziko class zaidi ya moja za kutosha. Kwa au kuna package zaidi ya moja na kila package ina class ndani yake. Sasa tunavyoita kitu kwa kuanzia na neno public, maana yake kinaweza kikatumika na class yoyote ambayo ipo kwenye package hii au kwenye package nyingine yoyote. Lakini kitu kikishakuwa private, maana yake hakiwezi kutumika na kitu ambacho kiko nje. Kenye kinakuwa accessed humu humu ndani ya hii class husika. Kwa hiyo tumeziita hizi private. Sasa tutazitumia vipi au tutazi access vipi nje ya hii class wakati zimeshakuwa private? Maana yake nini? Inabidi tutengeneze method ambazo zitatumika kuja kufanya nini? Ku nani hapa? Zitatumika kuja kumodify au kubadilisha na hizi, kudili na hizi nani zetu hapa, variable zetu. Kwa nitaanza kutengeneza, kuna kitu kinaitwa getter. Getter kazi yake inachukua value ambayo ipo hapa, ina print out. Alafu setter yenyewe ndio ina assign value mpya hapa. Kwa hiyo tutatengeneza, tutasema hizi zinakuwa ni public, tutasema public void set nini, set name. Umeona? Set name tunapitisha hapa string kwa sababu kwa name ni string, si ndio? String name, tunasema this dot name ni sawa sawa na nini? Sawa sawa na name. Tutakuja tutasema tena public void set nini, set employee number, ambayo huwa amepitisha hapa ni int employee number. Alafu utasema this dot employee number ni sawa sawa nini, employee number ambayo imepitishwa hapo katikati. Nitazitengeneza zote hizi first. Nausha kidogo hapa.
Tumeshamaliza kutengeneza hizi setter method ambazo unaona zote zinaanza na set name, set employee number, set address, set phone number na set nini? Set salary. Hizi ndo zinakuja kutumika ni set sasa. Yaani inaipa value hii variable hapa. Kama employee number ni moja, namba ambayo itapitishwa hapa kwenye employee number tumesema ni int, ukipitisha pamoja maana yake hii employee number itakuwa sawa na hii moja. Kwa hiyo tuje tengeneze getter method. Kama kawaida inakuwa ni public, tunaanza tuna get kwanza name, string get name. Huyu hapitishi kitu, ana return name. Tunatengeneza kama kawaida, kwa sababu ina string hapa, lazima ita return hapa. Kwa hiyo nakuja tena public int get employee number return employee number. Kutoka employee number tunakuja public string get address na return address. Public string get phone number return phone number, return phone number. Hapa tumemaliza kutengeneza method zetu getter na setter. Kama unaona hizi zenye get hizi, getter getter, hizi ndio zitatumika kwenye zita return. Bado hatuja get salary, public get salary return salary. Kwa hapa tumeshamaliza. Hii ndo class employee, ndio tutatumia kutengenezea employee wetu. Kwa tunaenda kwenye class ambayo ni driver, tutakuja new Java class, tumuite nini? Huyu atakuwa ni driver class, jina lolote tunaweza kaita driver class. Anakuwa na main function void public static, sorry, static void string argument. Tutakuwa tutatengeneza hapa object wa employee. Tutasema employee dot, I mean employee equal to new employee. Kwa tunaenda kuset sasa zile, tunaset zile majina employee dot set name. Tunapitisha string ndani ambao tumesema string itakuwa ni nani? Tunasema Suleiman au David. Hii ndio jina lake. Tunaweza kupitisha full Jackson. Akasema employee set employee number, tukasema ID yake ni moja. Employee dot set address, I mean set, sorry, set address, wanakaa Buguruni. Kwani employee dot set phone number 93. Nasema employee dot set salary, anapokea 200,000. Sasa nataka hizi taarifa hizi nije nizi output kwenye console huku kwenye run huku zitokee hapa. Kwa ni kama kawaida tunatumia ile statement yetu ya system dot Out dot print, ambao tuta print name, tutasema name jina yake ni nani, tunajumlisha, tunasema tunataka kuita ile method ambayo ina output hii hapa, ambayo ina return get name. Hii ina return name yake, inatupa jina letu ambalo tumeliassign hapa, tumeset. Kwa hiyo tunasema tuna get nini, employee dot get name. Kwa ngoja ni copy na kupaste hapa, nitabadilisha tu. Tuna get name hapa, tuta get employee number, tuta get phone number, tuta get hapa, tuta get address hapa, tuta get salary. Tutabadilisha hapa employee ID, tutakuwa na phone number, tutakuwa tuna address na tutakuwa na nini, na salary. Kwa hiyo tukirun hapa tutaona nani zetu zinazotuletea hapa. Tutarun driver class. Hizi hapa taarifa zetu. Imetoa name ni David Jackson, employee ID 1, phone number hii hapa. Na pia hizi zinaweza ukatengeneza object kadri unavyotaka, lakini tu majina yasifanane. Naweza nikacopy statement hapa, au ngoja na copy moja moja nisiwachanganye. Nitacopy, nitakuja kuipaste hapa. Nitasema employee na employee hapa, employee 2, employee 3, na details zao hizi ngoja nizicopy, nitazibadilisha. Na copy naweka hapa, utakuwa employee 2 2, Aisha Shabani ID itakuwa ni 2, Kailala hiyo hiyo niseme employee 2 employee 3. Kamara ID yake ni 3, Kigamboni. Kwenye namba kwenye kuprint tuta copy na kupaste hizi kwa sababu method zote ni zile zile. Yani nita change hapa, hapa itakuwa ni 2 2 2 2 2, hapa ni 3 3. Maana hapa na print zile details hapa, details za employee 1, employee 2, employee 3. Ngoja ni copy hapa, copy kaka line haka kanisaidia kutenganisha hii. Tutasema run code ni run, naleta hii hapa. Wa kwanza ni David Jackson yakuwa na ID ya 1, pili ni Aisha Shabani yakuwa na ID ya 2, tatu ni Eric Kamara Eric yakuwa na ID ya 2. Ni sawa, sikubadilisha hapa kwenye ID, niacha 2.
Nikiweka tatu na nyingi kule ingebadilika, ingekuja